Nawakaribisha katika fainali hii ambayo ilijumuisha, mashindano haya yalijumuisha jumla ya timu 8. Sasa timu ambazo zimebahatika kufika katika hatua hii ni timu hizi mbili. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana. Nitumie fursa hii sasa kumkaribisha Afande OCD azungumze machache, lakini pia aweze kukaribisha mkuu wa wilaya kwa ajili ya kutufungulia na kutufungia mechi hii ya fainali.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeona kwamba tutumie jukwaa la vijana kwa michezo kwa ajili ya kuzuia na kupambana na uhalifu, ikiwa ni mradi mmojawapo wa jeshi la polisi. Ni mradi wa kuzuia uhalifu, sio mradi wa kibiashara. Kwa bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe uweze kuendelea na ratiba inayofuata. Mheshimiwa, karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru kwa sababu mmelifanya katika siku na wakati mzuri sana. Mmelifanya katika siku ambayo na sisi tunasherehekea miaka 60 ya Muungano. Kwa hiyo mimi kwangu nachukua kwamba fainali ya leo na yenyewe tumeipanga katika kuchagiza sherehe nzima ya Muungano kwa wachezaji. Mashindano haya sio madogo. Kipaji kinaweza kikaonekana mbali. Kwa hiyo hapa leo unayo nafasi ya kuonyesha kipaji chako. Kwa kuwa haya mashindano ni makubwa na yataonekana. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri. Nataka mchezo uwe mzuri wa viwango, mchezo kwa nidhamu ya juu, na bahati nzuri mna refa mzuri.
Haya, tumpashie Afande OCD. Ni waombe vijana tulioko hapa, sisi viongozi tuko tayari kuusimamia mpira, lakini mashindano mengi tutayaleta. Sisi jeshi la polisi tunayo fursa na tunayo majukwaa mbalimbali ya kutukutanisha pamoja tukajadiliana mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa hayo, lakini sasa niwatakie gemu njema, tucheze fair play. Tunataka tuone kwamba apatikane mshindi ndani ya muda, lakini pia apatikane katika njia halali.
Katika kilele cha mtanange wa mechi kati ya Goibo FC na timu ya Kelema katika kuhitimisha mashindano ya Polisi Jamii Cup ambapo imeweza kufanyika katika uwanja wa shule ya msingi Chemba hapa wilayani Chemba mkoani Dodoma. Timu ya Goibo FC imeweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 2-1 dhidi ya timu ya Kelema inayotokea katika kata ya Kelema wilayani hapa hapa Chemba. Mchezo wa namna yake, lakini pia mchezo wenye burudani na mvuto wa kipekee umeweza kuchezwa na kushuhudiwa katika viwanja hivyo. Mengi yameweza kujiri ikiwemo ufundi pamoja na ubora wa wachezaji mmoja mmoja na wachezaji wote na timu zote kwa ujumla. Mengi yamezidi kutokea. Chemba TV inazidi kukuhabarisha. Michezo Extra kipindi hewani, tunazidi kukujuza. Karibu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoona mbele yetu kuna mabango yamebeba ujumbe katika mashindano yetu ya mchezo. Nikianza na bango la kushoto pale linasema hakuna mwanafunzi kubaki nyumbani wakati wa shule. Jeshi la polisi limekuwa na mradi wa kuzuia uhalifu unaojulikana kuwarudisha watoto shule, kuhakikisha kwamba watoto wote wanakwenda shule, wanaostahili kwenda shule. Lakini na bango lingine linasema nyumba yangu haina mhalifu. Kwa lugha nyingine tunasema familia yangu haina mhalifu. Familia ndiyo kiini cha malezi ya wananchi wote, na uhalifu wote ukifuatilia wanatoka katika familia zao. Sasa malezi yakiwa mabaya katika familia yanaweza yakajenga wahalifu. Malezi yakiwa mazuri yatajenga wananchi wenye uadilifu, kama tunavyosema kauli mbiu ya Jeshi la Polisi, nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Hii ni kauli mbiu inagusa nyanja zote kwa wananchi wote, watumishi wa umma na hata watumishi wa Jeshi la Polisi.
Haruna Haji, niko hapa kama kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chemba. Itoshe kusema michezo yetu imefana sana. Lakini pia nishukuru viongozi wote akiwepo mkuu wetu wa wilaya na OCD. Michezo hii tunaifanya katika hali nzuri ya amani na upendo, ni kwa sababu mmeturuhusu kufanya hivyo.
Nipende kuwashukuru sana timu zote mbili ambazo zimeingia fainali.
Kwa sababu katika maneno yangu ya utangulizi yale ya mwanzo niliwaomba kwamba leo bwana, jioni hii tunataka tuone mechi ya kiwango na mechi ya burudani. Kwa kweli timu zote mbili zimecheza vizuri sana. Leo tulikuwa tunahitaji mshindi na mshindi amepatikana. Inaelekea hii timu hii katika wilaya yetu haina mpinzani, inabidi sasa tukatafute tukaombe mechi nyingine. Nikitoka hapa nimpigie swaiba wangu mmoja anaitwa Mheshimiwa Sheikh Mweri, ana timu yake kule Dodoma Jiji. Make timu za hapa inaelekea changamoto. Gwaiba we! Mashindano we!